Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi sakharna hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hali sio mbaya baada ya mvua ya jana. Baada ya mvua ya jana hali ndio kama unavyojionea. Mvua huku bwana, mpaka inyeshe ifululize, lakini ikinyesha siku moja ardhi of course ikishashiba maji inaanza kucheua, lakini sasa ili ilete shida ifululize, walau kama jana simenyesha ardhi leo simeshiba, leo ikinyesha tena sasa madimbwi yatakayojitokeza leo kuja kukauka lazima ichukue siku kadhaa, haiwezi kukauka kwa haraka haraka. Na siku nilidondosha soda yangu leo, ngoja nitoe nimalizie hapa. Simama kidogo. Shuka mlima Bukavu, wanatengeneza daraja lakini wanatengeneza sehemu mbaya. Mvua zinanyesha, mtu anatengeneza daraja, sijui lengo lake nini. Ndio mambo yetu haya. Mvua zianza kunyesha.
Kwa ajili ya dari kupunguza joto la kwenye bati. Huwa yanawekwa juu, kishaezekwa bati yanakuwekwa ili jua likipiga lipige kwenye bati, alafu lije kupiga kwenye haya, kwa inapunguza joto kwenye nyumba, kwenye magodown, unapunguza joto kwa kiasi kikubwa sana. Jacuzzi. 3,000, 3,000.
Anakalio kumpigia mkojani wake tu. Nafikiri ana kalio kweli, anangoja na kalio. Kama mimi ndo atasema ana kalio. Wewe akija hapa mbona kwenye nani siwasikii kweli? Anakupigia. Ndo mpaka awe na maarifa.
Karibuni sana, njooni tukusajilie laini ya Vodacom kupitia bure kabisa.
Bado barabara iko tulivu sana, watu hawajarudi kutoka sikukuu, sio kwa utulivu huo, foleni hamna, malori sio mengi sana. Japokuwa malori hayaaminiki, anaweza mchana tu hapo ukasema mbona kumebadilika ghafla. Kwa hiyo hakuaminiki sana.
Jumatano ya tarehe 31 mwezi Disemba.
Oya, endesheni basi.
Mbogo. Na nafika Ubungo, naingia kazini mchana au saa 7 mpaka saa 1 tushamaliza kazi yetu, turudi zetu nyumbani kuendelea na maisha mengine.